Today, we are going to go deeper into Matthew chapter 6, verse 33.
Leo tutakwenda ndani sana katika Mathayo
Matthew chapter 6, verse 33.
6:33.
The Bible says, "But seek ye first the kingdom of God
Biblia inasema wale wanaotafuta ufalme wa Mungu
and his righteousness, and all these other things shall be added unto you."
na mengine yote watazidishiwa.
That means
Hiyo inamaanisha
God has designed life
Mungu ameweza kutengeneza maisha
in such a way that you seek only one thing
katika nafasi hii ambayo tunatakiwa tutafute tu kitu kimoja na mengine yote yeye atafanya.
and everything else follows you. By that statement,
Kwa tafsiri na katika neno hilo
life is meant to be easy.
maisha yametengenezwa kuwa rahisi.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Imagine in life you have only one thing to do.
Wewe fikiria katika maisha una kanuni moja tu ya kuweza kufanya.
The moment they become two,
Na wakati inatafutana,
you're making your life hard.
unafanya maisha yako kuwa magumu.
The moment they become 3, 4, 5, you're making your life hard.
Wakati unafanya zaidi ya kwa mawili, matatu, manne, unatengeneza maisha yako kuwa magumu zaidi.
Because the Bible said, seek ye first the kingdom of God,
Sababu Biblia inasema tutafute kwanza ufalme wa Mungu
and all these other things
na mengine yote
shall be added unto you.
yataweza kuzidishiwa kwako.
But we're going to understand what does it mean to seek the kingdom of God.
Tutaenda kuelewa inamaanisha nini kutafuta ufalme wa Mungu,
Praise the Lord. Because we have understood that if you seek this one thing, everything else is added to you.
kwa sababu tunaelewa kwamba ikiwa kama tutatafuta kile kitu kimoja, mengine yote tutazidishiwa.
Praise the Lord. You don't have to seek money.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa tutafute pesa,
You don't have to seek for a wife.
sio kwa tutafute mke,
You don't have to seek for a husband.
sio kutafuta mume, sio kutafuta na moja, sio kutafuta kazi,
You don't have to seek for clothes. You don't have to seek for a job. You have to seek the kingdom of God.
ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And as we continue, we are going to understand what is the role of the Holy Spirit in this seeking.
Na tunapoendelea tutakwenda kuelewa kuna ujumbe gani ama kuna nafasi gani ya Roho Mtakatifu katika ujumbe huu.
Praise the Lord. Let's open our Bibles to Genesis chapter 1, verse 26.
Tufungue Biblia zetu Mwanzo 9:6.
Genesis chapter 1,
Oh, Mwanzo 1:6.
verse 26.
26, 26.
And God said,
Na Biblia inasema, Mungu anasema,
"Let us make man in our image and after our likeness,
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
and let them have dominion over the fish of the sea,
wakatawale samaki wa baharini
over the fowl of the air,
na ndege wa angani
and over cattle, and over all the earth,
na wanyama na nchi yote pia,
and over everything that creepeth upon the earth."
na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Now there's a secret here that we need to understand more.
Kuna jambo hapo nataka tuweze kuelewa zaidi.
The Bible is saying, let us make man
Biblia inasema acha tumfanye mtu, tumfanye mtu
and let them have dominion.
na tuwache na tuwafanye waweze kutawala.
Tell your neighbor, man was not created to have dominion over man.
Mtu hakuweza kuumbwa kwa ajili ya kuweza kumtawala mtu.
Man was not created to lead fellow man.
Mtu binadamu hakuweza kuumbwa kwa ajili ya kumwongoza binadamu mwingine.
Man was created to have dominion over creation with man, not over man.
Mtu aliweza kuumbwa kwa ajili ya kuweza kuvitawala vile ambavyo vimeumbwa na Mungu.
In other words,
Katika njia nyingine,
I am not supposed to lead you.
sitakiwi kuweza kukuongoza wewe.
I'm supposed to lead with you over what God has created.
Natakiwa kuongoza pamoja na wewe kwa vile ambavyo Mungu ameviumba.
I am not supposed to have dominion over you. Are we together?
Sifai kuweza kukuongoza wewe ama nikumiliki wewe.
I am supposed to have dominion with you over what God has created.
Nafaa kuweza kuwa na wewe kwa kile ambacho Mungu amekiumba.
Now, the first deliverance in seeking the kingdom of God
Na kitu cha kwanza kwa kutafuta ufalme wa Mungu
is the understanding that you're not supposed to lead man.
Ni kuelewa kwanza kama hatutakiwi kumuongoza kuweza kumtawala
The Bible is clear, man is led by the Holy Spirit.
kwa
Man is led by the Holy Spirit.
binadamu ama mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu.
That's why the Bible says that as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God.
Na ndio maana Biblia inasema wale wanaongozwa na Roho Mtakatifu ni wana wa Mungu.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
It means when man understands to be led by the Spirit of God, then man with man will have dominion over what God has created.
Ikiwa kama tutaelewa kwamba tunaongozwa na Roho Mtakatifu, kwa hiyo sisi baina ya sisi tutaweza pia kuweza kuviongoza vile ambavyo vimeumbwa na Mungu.
Now, this is the funny thing about how God works.
Hili ni jambo la kushangaza ambavyo kwa vile ambavyo Mungu
When God sets a principle
wakati Mungu aliweza kuwa kutengeneza kanuni
and you refuse that principle,
na ukikataa hizo sheria,
that principle will work against you.
hiyo sheria inakuwa kwa niaba yako, inakuwa baina yako wewe.
When man does not work with man to have dominion over what God has created, what God has created begins to have dominion over man.
Ikiwa kama sisi kwa sisi hatutakuwa na ushirika kwa kuweza kuongoza vile ambavyo vimeumbwa na Mungu, vile ambavyo vimeumbwa na Mungu sasa vile vitakuja kuwa sasa hatari kwa ajili ya maisha yetu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
When I don't lead with him,
Ikiwa kama hatuongozi pamoja na wewe,
what we are supposed to lead is going to lead us.
vile ambavyo tumeviongoza vitakwenda kutuongoza sisi.
That's why today the Bible says men are pierced with many sorrows because of the things of this world.
Ndio maana kwamba watu wameangamia sana siku hizi.
Men are killing one another.
Wengine watu wanauana wengine kwa wengine.
Men are betraying one another
Binadamu wanasalitiana wenyewe kwa wenyewe
because of things they are supposed to have dominion over.
kwa sababu ya vitu ambavyo sisi tungeweza kuviongoza, lakini sisi tunapigana.
Men are fighting because of money.
Tunapigana kwa ajili ya pesa.
It means money is having dominion over them
Inamaanisha kwamba pesa zimekuwa na nguvu ya kutuongoza sisi,
instead of them having dominion over money.
badala ya sisi kuweza kuwa na nguvu ya kuweza kuiongoza wenyewe, bali pesa imekuwa kutuongoza sisi.
Praise the Lord.
Jina la Bwana.
So that is the first thing we need to understand.
So hiyo ni jambo la kwanza ambalo tunatakiwa kuelewa.
God has created them. The Bible said, let them have dominion.
Acha sisi tuweze kuviongoza.
Even when the Bible is talking about the creation of male and female, the Bible says he made man in his image and likeness. Male and female created he them.
Ya hata kama katika kuweza kusema aliweza kuumba mwanadamu kwa mfano wake.
That means man is not male.
Hiyo inamaanisha kwamba binadamu hakuweza kuumbwa.
Man is not female.
Binadamu sio mwanamke.
Man is man and is in the image and likeness of God.
Binadamu ni yule ambaye sisi ni tuko na sisi ni kwa mfano wa Mungu.
Man is the image and likeness of God.
Sisi ni mfano wa Mungu ama tumeumbwa na Mungu.
Male is for earthly function. Male is for earthly function. God makes you male because of what he wants you to do on earth.
Ya, tumeumbwa na jinsia kwa ajili ya kile ambacho tutakwenda kufanya katika dunia.
God makes you female because of what he wants you to do on earth.
Mungu amekuumba kuwa mwanamke ama mwanamke kwa ajili ya kile ambacho utakuja kufanya duniani.
But before you become male or female, you are man in God's image and likeness.
Kabla uje kuwa mwanamke au mwanaume, wewe ni mtu ndani ya mfano wa Mungu.
Oh.
Yes.
I'm telling you the truth. When you understand some of these things, you will seek God with nothing else.
Nasema ikiwa kama utaelewa baadhi ya vitu hivi, utamtafuta Mungu hata pasipokuwa na kitu.
Today, people are fighting to be man, people are fighting to be male, people are fighting to be female. Some male want to be female, some female want to be male. That's for earthly function, but you're man in God's image and likeness.
Watu wanachanganyikiwa, kuna wale wanaume wanataka kuwa wanawake, wanawake wanataka kuwa wanaume, lakini yote hayo ni kwa ajili ya ulimwengu. Lakini katika Mungu yeye anatuona sisi kama mfano wake.
That means before you understand yourself as male, understand yourself as man in God's image and likeness.
Hiyo inamaanisha kabla ujitambue kama wewe ni jinsia ya kike ama ya kiume, ujue kwamba wewe ni mtu katika mfano wa Mungu.
Before you understand yourself as female, understand yourself as man in God's image and likeness.
Kabla ujitambue kama mwanamke ama jinsia ya kike, jitambue kwamba kama mtu ndani ya Mungu ama katika sura ya Mungu.
The Bible says in Christ there is neither male nor female.
Sorry?
The Bible says in Christ there is neither male nor female.
Yes. Biblia inasema katika Kristo hakuna mwanaume ama mwanamke.
It's in the Bible. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So when you become part of Christ,
Unapokuwa ndani ya Kristo,
your identity is not male or female. Your identity is Christ.
utambulisho wako sio mwanamke au mwanaume, utambulisho wako wewe ni Kristo.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So we need to have dominion with man over what God has created.
So lazima tuweze kuwa na hali ya utawala katika vile ambavyo Mungu ameweza kuviumba.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, I want to take us deeper into what caused the problem that we are seeing today.
Nataka tuongee ndani zaidi kwa vile vitu gani vinaleta matatizo wakati kwenye masuala ya utawala.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale,
the Bible helps us understand that God chose Israel
Mungu aliweza kuonyesha wana wa Israeli
to be a model nation of what a relationship with God as a nation looks like.
kuweza kuwa taifa ambalo linaweza kuangaliwa na watu wengine kwa kuwa na uhusiano mzuri na Mungu.
And the Bible says all through the Old Testament that God desired that they be his people and he be their God.
Na Mungu alituonyesha kwamba na akapendelea kwamba kwa mapenzi yake kwamba taifa liwe la Israeli liwe taifa lake na kupitia yeye baina wao na wao waweze kuwa na uhusiano.
But later on, we see a problem.
Lakini pia huko mbeleni tutaweza kuona tatizo lilikuwa wapi.
In 1 Samuel chapter 8,
Samueli wa kwanza na mstari wa 8,
the Bible tells us that Israel saw other nations having kings, and they desired to have a king over them like other nations.
Biblia inasema kwamba Waisraeli waliona mataifa mengine wakiweza kuwa na falme na wakatamani kuweza kuwa na falme kama zile katika Israeli.
So God desired that he is the king over the nation. But the nation desired that they have man as their king.
Sorry.
But Israel desired that they have a man over them as their king because it's what they were seeing in other nations.
Lakini wana wa Israeli waliweza kupenda waweze kuwa na mwanadamu kama mfalme kwa ufalme wao.
And that was the beginning of frustrating God's idea in the beginning.
Na hapo ndio mwanzo wa machanganyiko kwa haya ambayo Mungu anazungumzia kwa ajili ya utawala.
Because God desired that he's the king over the nation.
Sababu Mungu matamanio yake ni kwamba, ama mapenzi yake ni kwamba yeye kuwa mfalme kwa taifa lake.
But man desires that fellow man has dominion over him.
Lakini sisi wanadamu tunatamani kwamba tuweze kuwa na mwanadamu kuwa mfalme wetu pasipokuwa Mungu.
And the Bible is clear that when you insist on evil, God gives you up to your desires.
Ya, na Mungu na Biblia inasema kwamba ukitamani,
The Bible says, when you choose evil over good and you insist on it, God allows you to go with what you want.
yes, Mungu anakupatia chaguo. Ukisisitiza kuweza kuwa na mambo ya shetani, Mungu anakupatia nafasi ya kuweza kufanya kile unachotaka.
So God lets them to have a king like other nations.
So Mungu akaweza kuachilia kufanya chaguo lao na kuweza kuwa na mfalme kwa ajili ya taifa lao.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But later on,
Lakini baadaye
we begin to see the plan of God come back.
tulianza kuja kuona mipangilio au mipango ya Mungu kwa ajili yao.
The Bible says in Isaiah chapter 9, Isaiah chapter 9 verse 6. The Bible says, "For unto us a child is born, and unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace." Verse 7. Of the increase of his government and peace there shall be no end. Upon the throne of David and upon his kingdom, to order it and to establish it with judgment and with justice, from henceforth, even forever, the zeal of the Lord of hosts will perform it.
Biblia inasema mstari wa 6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa mfalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Thank you, Holy Spirit.
Maongeo ya enzi yake na amani yatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen.
There are two things I would like us to focus on in that verse.
Kuna mambo mawili ningetaka tuone.
Number one, the Bible said, when this child is born,
Yes, jambo la kwanza Biblia inasema wakati mtoto huyu amezaliwa.
which child is coming in the order of David?
Yes, kwamba mfalme huyu Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele anakuja katika mfalme wa Daudi.
The Bible said the government of that son coming shall be on his shoulders.
Kwamba ufalme wa enzi utakuwa begani mwake.
And the Bible said, of this government there shall be increase forever. Of this government that is coming, there shall be increase forever.
Yes. Yes.
That is verse 8. Verse 7, where it begins.
Yeah, anasema kwamba maongeo ya enzi ya amani yatakuwa na mwisho kamwe.
Now, when we go deeper in this verse, we begin to understand that this verse is prophesying of the coming of Jesus.
Yes, tukiingia zaidi sana katika basi hii, tunaona kwamba basi hii ilikuwa inaanza kutabiri ujio wa Kristo.
Do we all agree with that?
Tunaelewana sote hapo?
And the Bible is saying the government shall be on his shoulders. The shoulders are on the body.
Yes, na Biblia inasema kwamba ufalme wa enzi utakuwa begani mwake. Kwa hiyo ufalme uko katika mwili.
And the Bible says, ye are the body of Christ.
Na hii Biblia inasema kwamba yeye ni mwili wa Kristo.
The Bible says you are the body of Christ.
Biblia inasema kwamba wewe ni mwili wa Kristo.
And the government is on the body.
Na ufalme wa enzi uko katika mwili.
The government is on the body.
Ufalme wa enzi uko katika mwili.
God has intended that he's the head and you're the body.
Kwa hiyo Mungu alikuwa anamaanisha kwamba yeye ni kichwa na ni mwili.
Because initially his plan was, we make man in our image and likeness and let them have dominion. And now he's telling you, I am the head, you are the body, but you're the government.
Yes, kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Na yeye atakuwa ni kichwa na sisi tutakuwa ni mwili. Na ufalme ambao uko begani mwetu, ambao uko katika mwili wetu.
So he's taking us back to his original plan in Genesis.
So anaturudisha nyuma katika plani yake ya mwanzo kabisa katika Biblia sura ya mwanzo.
But like I'm going to share later on, you're going to see that the problem with church, we don't understand how government works.
Yeah, tatizo kubwa ni kwamba kanisa hatujui namna gani uongozi wa kifalme unavyofanya kazi.
A kingdom is a government system.
Ufalme ni uongozi wa kimungu.
There is no government that doesn't have systems.
Hakuna serikali ambayo haina mipangilio.
Are you getting me?
Yes.
Let's come down here. Because now I want these things to go deep.
Yes, nataka hii kitu kiingie kabisa watu waelewe vizuri.
There is no government that doesn't have systems.
Hakuna
It's not there.
serikali ambayo haina taratibu ama na mipangilio.
But the problem with church,
Lakini shida na kanisa,
like it was in the Old Testament, they see the kings of other nations and they want a king because of what they are seeing with other nations.
wanaona ufalme katika mataifa mengine na wanatamani ufalme kwa sababu wameona kwenye mataifa mengine.
Now, the church of today, instead of creating its own systems that are after the pattern of the kingdom of God, they are getting the systems of the world and they are bringing them to be the systems of church.
Kuliko sasa kanisa liweze kutengeneza system yake au mipangilio yake ya ufalme, wanatamani kuchukua kutoka kwa ulimwengu kuileta kanisani.
Let me give you an example.
Sasa niweze kutoa mfano.
Democracy is a system of the world.
Yes, demokrasia ni system ya ulimwengu.
But how many church institutions work with democracy?
Lakini tuulizane, ni makanisa mangapi yanatembea na demokrasia?
Because in the kingdom of God, his word is final.
Kwa sababu katika ufalme wa Mungu neno lake ni hiyo peke yake.
In the kingdom of God, there is no opinion.
Katika ufalme wa Mungu hakuna sehemu ya kuulizana.
In the kingdom of God, he does not speak and then you raise hands to debate which are majority.
Katika ufalme wa Mungu hakuna kuongea, uweze kunyoosha mkono useme na mimi ningependekeza hivi.
That's how the kingdom of God works.
Hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unavyofanya kazi.
It has one king, and his word is authority.
Unakuwa na ufalme mmoja peke yake na neno lake ndio kila kitu.
But church has gotten democracy and brought it into the world.
Lakini kanisa tumeleta demokrasia na kuileta kanisani, kuitoa kwenye ulimwengu na kuileta kanisani.
Now we begin to see that the problem is church does not know they are a government.
So tumeanza kuona kwamba shida kubwa ni kwamba kanisa halitambui serikali yake.
So they are running to the government of the world.
So tunakimbilia katika serikali ya ulimwengu.
Yet they themselves are the government, the true government.
Wakati sisi tuna uongozi ama tuna serikali ambayo ni serikali iliyo kweli na thabiti.
Oh, that thing pains me, you don't know how much.
Hicho ni kitu kinaniumiza sana, hautambui namna gani.
That thing pains me, you don't know how much.
Hautambui namna gani hili jambo linaniumiza sana.
There's nothing that disturbs me as a person seeing church not operating like government and looking for the governments of this world to help them.
Hakuna kitu kinaniumiza kuona kwamba church, kanisa tushindwe kuongozwa, kujiongoza kama serikali na kutamani serikali ama miundombinu ya serikali iweze kutuongoza sisi.
The kingdom of God does not work with programs, structures. First, it's systems.
Ufalme wa Mungu haufanyi kazi na sheria sheria, mipango mipango kama hii ambayo ni mipango ya serikali.
That is why,
Ndio maana
for example, we have the health system, the education system.
kwa mfano tuna system ya afya, ya elimu.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
Imagine what would happen in this world if church came out and became the real government that has dominion.
Je, ingekuwaje ikiwa kama kanisa lingeweza kujitokeza na liweze kuwa ndio serikali inaongoza ulimwengu?
Because of time.
Kwa ajili ya muda.
So, I want us to see something now.
Yes. Nataka tuweze kuona kitu kimoja.
Because God saw this,
Kwa sababu Mungu alisema kwamba
he desires, he prophesies of Jesus' coming,
aliweza kutabiri kwa ajili ya ujio wa Kristo,
but he sees the corruption in this world.
lakini aliweza kuona ufisadi katika
He sees the problem with the mindsets of people.
aliweza kuona matatizo katika mafikiri ya mwanadamu.
And then he sends John to come before him. He sends John the Baptist to come before him.
Na akasema kwamba Yohana aweze kuja kabla yake.
And what was the message of John?
Na ujumbe wa Yohana ulikuwa
Who knows what was the message of John?
nani anajua ujumbe wa Yohana?
Who knows what was the message of John?
Nani anajua ujumbe wa Yohana?
Say it loud. Repent.
Tubuni.
And he says, repent, for the kingdom of God is at hand.
Na akasema kwamba tubuni maana ufalme wa Mungu uja.
The word repent means change your ways, change your thinking.
So kutubu inamaanisha kwamba tubadilishe mienendo yetu, tubadilishe tabia.
Because God knew
Kwa sababu Mungu alitambua
there is no way you're going to function in the kingdom of God if you enter it without repenting first.
hakuna namna utakwenda kufanya kazi katika ufalme wa Mungu ikiwa kama haujatubu ama ukiwa na dhambi.
You can't. When you enter the kingdom of God without first changing your mind, you're going to bring the systems of the world into the church.
Ukiingia katika ufalme wa Mungu na ukiwa kama haujabadilisha akili yako, utakwenda kutoa system ambayo iko katika ulimwengu na kuileta kanisani.
And that's what we have today.
Na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo leo.
People are bringing the systems of the world into church.
Watu wanaleta sheria za duniani kuzileta kanisani.
Let me give you an example.
Acha niweze kupatia mfano.
Do you know that the kingdom of God has security?
Je, tunatambua kwamba ufalme wa Mungu uko na security?
Let me give you examples.
Acha nikupe mfano.
In the Bible, we see an incident where men won war by shouting.
Katika Biblia tuliona jambo ambalo kuna watu walishinda vita katika hali ya kupiga kelele, shangwe na kelele, na wakaweza kushinda vita.
That was warfare. They were attacked. And the Spirit of God told them, shout and you will defeat them.
Na ufalme wa Mungu ukawaambia tu, pigeni kelele na mtaweza kushinda vita na utaweza kufikia. Jiulize.
Another time they are going to war and God tells them, Gideon, those people are too many, make them few.
Yes, na wengine wakaenda, Mungu akamwambia Gideoni, hao watu ni wengi sana.
Another time, God gets one man, Prophet Isaiah, Prophet Elijah. And the Bible says that this prophet knew the secrets that the enemy would plan in their chambers.
Yes, kwamba aliweza kumfunulia Elisha na kujua yale ambayo adui walikuwa wanapanga kwenye ngome yao kwa ajili yao.
And when that prophet is about to die, that's when we realize that this single man was the protection of an entire nation.
Na
Single man.
wakati profeti alikufa, watu walikuja kutambua kwamba mtu mmoja ndo alikuwa ni mtetezi wa hiyo taifa.
Musumba. One man was responsible for the security of an entire nation.
Mtu mmoja ndo alikuwa anahusika na security ya taifa zima.
One man. Whatever they would plan to attack Israel, he would know.
Wanapopanga kuwataka wana wa Israeli, yeye alikuwa tayari ameshafunuliwa.
Until they were like, but who's this? Who's this bringing confusion and failing us?
Na watu walikuwa kujiuliza ni namna gani, hali gani ya mawasiliano ambayo mtu huyu anayo.
Then the Bible tells us that one day they attack them, and then his servant is scared, and then he prays to God, open his eyes that he may see how many are around us.
Na Biblia inatuambia kwamba kuna siku ambayo yes, na kwa fungua macho yao ili Mungu aweze kuona ni watu wangapi wako katika nchi yetu. Yes.
That is security.
Hiyo ni security ambayo Mungu.
The Bible says he sends angels and gives them charge over us. That is security.
Yes.
But now, even church believers are starting to think they need the systems of the world to protect them.
Na kanisa la leo limeanza kuelewa kwamba limeanza kufikiria kwamba wanahitaji system ya nje ili kwamba iweze kutulinda kanisani.
Do you know that in the kingdom of God, you're not allowed to get sick?
Je, unatambua? You don't?
You're not allowed to be sick.
Hauruhusiwi kuweza kuwa mgonjwa.
That's what the word says. You're not allowed to be sick.
Hautakiwi kuweza kuwa mgonjwa.
The Bible says, in Zion none shall say I am sick.
Biblia inasema yes.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But how many believers get sick? How many believers go for medicine even before they pray?
Na watu wangapi wanaamini kwamba Mungu anaweza kuponya hata kabla hajaomba?
And now we have ministers of God that are building a name
Na sasa na kuna watumishi wa Mungu ambao wanatengeneza majina yao
because they have the anointing to heal the sick.
kwa Sababu wana uwezo wa kuweza kuombea watu kuweza kupona magonjwa.
And sometimes I want to tell believers
Na sometimes napenda kuambia watu
that in the first place, you're not supposed to be sick.
katika nafasi ya kwanza, kama Wakristo hatutakiwi kuweza kuumwa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You're not supposed to be sick.
Hautakiwi kuwa mgonjwa.
You're not supposed to be sick.
Hautakiwi kuumwa.
Why do you get sick?
Kwa nini unaumwa?
It's a problem.
It's a problem, ni shida.
It's a problem.
Ni shida.
There is a way the kingdom of God has systems and structures that are different from the kingdom of the world.
Kuna njia.
Why doesn't church do a campaign called Divine Health? And Divine Health.
Kwa nini kuna makanisa mengine yanafanya kampeni kwa ajili ya mafuta ya uponyaji?
And then we go everywhere with banners talking about the life of God that we have that does not get sick.
Na watu wanazungumzia sana kwa ajili ya kampeni ya hiyo kabisa kwamba kuna uponyaji wa kupitia hiyo.
Or we go around telling people that there is an anointing that God can give a man to heal the sick.
Yes, na watu wanakwenda kusema kwamba kuna uponyaji mkubwa ambao Mungu anakuja kuwapatia wanadamu.
Do you know more people
Je, unatambua kwamba kuna watu wengi
believe in being healed by medicine than being healed by the laying on of hands?
wanaamini katika kutibiwa na dawa kuliko kutibiwa na mkono wa Mungu kuwaombea?
The Bible says your children shall be taught by God. That's another system.
Biblia inasema wana wako watafunzwa na Mungu.
That's education.
Hiyo ni education ya Mungu.
But we are taking our children to be taught by the systems of the world.
Lakini tumeachia watoto wetu waweze kufunzwa na system ya ulimwengu.
That's why they finish university and they don't have jobs.
Ndio maana wanamaliza university na hawana makazi.
That's why they finish university and you ask them, what is your vision? They don't know. What is your life purpose? They don't know.
Ndio maana wanamaliza shule na hawajui kwa nini wamemaliza shule. Ukiwauliza matarajio yako ni gani, hawajui.
The kingdom of God has systems.
Ulimwengu wa ufalme wa Kristo
Anything you can talk of, it's in the Bible.
uko na kila kitu, kitu chochote kile unachokihitaji katika ulimwengu wake kinapatikana, au katika ufalme wake kinapatikana.
Praise the Lord. So back to what I was saying.
So turudi kwa kile ambacho nilikuwa nikizungumza.
So we begin to see
So lazima tuweze kuona
when God desired
wakati Mungu anatamani
to bring back the influence of the kingdom of God on earth,
kuweza kurudisha influence, kuweza kurudisha ushawishi wa ufalme wa Kristo katika ulimwengu,
he first sent John the Baptist.
alianza kwanza kumtuma Yohana Mbatizaji,
Because God desires that you first taught by the Spirit of God.
kwa sababu Mungu alitaka kwanza uweze kubadilisha akili yako,
You first change your mind
ili uweze kwanza kubadilisha akili yako na kile unachokifikiria
before you start to function in the kingdom of God.
kabla ya wewe kuweza kufanya kazi katika ufalme.
That's why the Bible says he has translated us from darkness into the kingdom of light.
Ndio maana kama ametutoa katika giza na kutupeleka katika nuru.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why the Bible says you are in the world, but you are not of the world.
Yes, ulikuwa katika ulimwengu lakini sasa hauko tena katika ulimwengu wa tamaa.
That's why the Bible says, be ye transformed by the renewing of your mind.
Sorry.
Be transformed by the renewing of your mind.
Yes, lazima uweze kubadilishwa. Yes, uweze kubadilishwa upya kwa kufanywa upya, uweze kubadilishwa upya kwa kufanywa upya mawazo mapya. Yes.
All this is part of repentance.
Yes, haya yote ni nafasi ya kuweza ku.
Now, when you enter the kingdom of God,
So wakati unapoingia katika ufalme wa Mungu,
you're a mature son.
lazima ukue sasa, umekuwa umekomaa, kwa sababu unaenda kuingia katika ufalme wa Mungu na hapo umeshakuwa.
And you're led by the Spirit of God. Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So now, now you've entered the kingdom of God.
Sasa umeweza kuingia katika ufalme wa Mungu.
And now you begin to understand the Holy Spirit.
Na sasa sorry.
You begin to understand the Holy Spirit.
Na sasa unaanza kuelewa Unaanza kuelewa Roho Mtakatifu.
The Bible says that when Jesus was about to depart,
Biblia inasema wakati Yesu alikuwa anataka kwenda,
he told them, it is better for you that I go.
akawaambia kwamba ni vema mimi niweze kwenda,
Because if I do not go,
kwa sababu nisipoenda
the Holy Spirit will not come.
kwamba Roho Mtakatifu hatakuja.
And when you read in the book of John, the Bible says the Holy Spirit is the Spirit of truth.
Na ukisoma katika kitabu cha Yohana, Roho Mtakatifu ni roho ya kweli.
The Bible says he's the Spirit of truth.
Roho Mtakatifu ni roho ya kweli,
And the Bible says he's our helper.
na yeye ndiye msaidizi wetu.
And the Bible says when you know the truth, the truth shall make you free.
Na ukijua ukweli, ukweli utakufanya kuweza kuwa huru.
That means the order is you preach the gospel. When you receive the gospel, you repent.
Ya kweli kwamba hubiri Injili,
When you repent, you enter the kingdom of God. When you enter the kingdom of God, the Spirit of God starts to lead you.
unahubiriwa Injili, ukihubiriwa Injili unatubu, ukitubu unaingia katika ufalme wa Mungu. Ukiingia katika ufalme wa Mungu, Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako
And he leads you by revealing truth.
na anakuongoza katika ukweli na usawa.
The only way God can help you is by revealing truth.
Njia pekee ambayo Mungu anaweza kukusaidia ni ya kukufunulia ukweli.
That's why the Bible says that the Spirit of God makes known unto us the things that have been freely given unto us.
Yes, ndio maana anatuambia kwamba kwa nguvu za Roho Mtakatifu inatupatia uwezo wa kuweza kujua yale mambo ambayo Mungu amefanya kwa ajili yetu.
It means there are things that have been freely given to you. Those are the things that follow you when you seek the kingdom of God.
Inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo vimefanywa kwa ajili yetu bure kabisa, yaani vinatustahili sisi kama wana wa Mungu,
Are you guys understanding me?
na tunafunuliwa hivyo kupitia Roho Mtakatifu.
Choir, are we together?
Je, tuko pamoja?
Are we together? Are we together? The Bible is showing you that God sent the Holy Spirit.
Biblia inatuonyesha kwamba Mungu ameweza kutuonyesha Roho Mtakatifu.
And the work of the Holy Spirit is to reveal to you truth.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutufunulia ukweli.
And when truth is revealed,
Na wakati ukweli umefunuliwa ndani yetu, tunakuwa huru.
you become free. And when you become free, you begin to see everything that has been freely given unto you.
Na tukiwa huru, unaanza kuona kila kitu, unaanza kuona kila kitu, hata vile ambavyo vimefanywa kwa ajili yetu.
The Bible calls them the liberties of the Spirit.
Yes. Amen.
They are the liberties. It means when you're free, you can see.
Ukiwa huru, unaweza kufanya chochote kile, unakuwa na uhuru.
You begin to see that health is free, protection is free, a wife is free, parents are free, children are free, peace is free.
Unaanza kuona kwamba afya ni bure, mtoto ni bure, elimu ni bure, watoto ni bure, amani ni bure.
The Bible says it's the Prince of Peace.
Yesu kwamba yeye ni mfalme wa amani, na kila kitu ni na amani ni bure.
And it's free. Peace is free.
Yes.
God bless you. You don't have peace because you don't know it's free.
Hauna amani kwa sababu hutambui kwamba amani ni bure. Kila amani ni bure.
It is free, given by the Prince of Peace.
Ni bure kwa sababu imetuwekewa kwa mfalme wa amani.
The Bible says you are the head and not the tail. It means being above is free.
Yes, kila ambacho kimefanywa ni kwa ajili yetu, tuko bure kwa sababu tumepewa na yeye.
Praise the Lord.
Yesu ni jina Bwana asifiwe.
The Bible says he shall bless the works of your hands. It means it is free. Increase is free. Multiplication is free.
Kila kitu ni bure, kila kitu kiko bure kwa ajili yetu. Yes.
All these things are free
Mambo yote haya yamefanywa kwetu
if only they are revealed by the Spirit.
kwa sababu yamefunuliwa kwetu na Roho Mtakatifu.
That's why the Bible says that the things that are hidden,
Mambo ambayo yamejificha
God says that those ones belong to me.
yale tumwachie yeye.
But then he says the revealed things belong to you and your children's children forever.
Yale yamefunuliwa hayo ndiyo yanawastahili na ya kizazi na kizazi. Yes.
It means God desires that the Spirit of God reveals things to you.
Inamaanisha mapenzi ya Mungu, Roho Mtakatifu aweze kufunua mambo, na anapofunua yale mambo yanaanza kukua ya kwetu sasa, yanakuwa ya kwetu sasa.
And when they are revealed to you, they start to belong. They become yours. And when they become yours, you pass them down to your children.
Yanapokuwa ya kwetu, yanashuka kwa wako, watoto wanashuka kwa watoto
And your children pass them down to your children's children.
And your children's children pass them down to your children's children's children.
Wajukuu wajukuu wengine, wajukuu wengine.
And that is how we change an entire generation.
Na hivyo ndivyo generation yote inakwenda kubadilika, vizazi hadi vizazi.
Yeah. That's why the Bible says that a good father leaves inheritance.
Na ndio maana kwamba Biblia inasema kwamba baba mzuri ni yule ambaye anaacha urithi.
Inheritance is not money. Inheritance is not money.
Yes, urithi wetu sio pesa.
Because the Bible says money is corruptible.
Pesa ina rushwa.
True inheritance is incorruptible.
Vitu ambavyo vina urithi vizuri vile ambavyo hauwezi kuvipata kwa rushwa.
True inheritance cannot be taken away from you.
Urithi mzuri hauwezi kuwa kupata kwa kupitia rushwa.
And those are the things revealed that belong.
Na vivyo ndio vitu ambavyo vimefunuliwa kwetu ambavyo vinatustahili sisi.
Now listen to something very important.
Acha nizungumze kitu kimoja muhimu.
When Jesus is talking about the coming of the Holy Spirit,
Wakati Mungu anazungumzia kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu,
he makes a very important statement.
aliweza kuzungumza kitu kizuri.
He says, he shall not speak concerning himself,
Akasema hatajizungumzia kuhusu yeye mwenyewe,
but he shall make known unto you me.
lakini atawafanya nyie kuweza kujitambua mimi.
Whatsoever I say, he shall make known unto you.
So, kwa hiyo kile anachokizungumzia kitafahamika kupitia yeye.
And guess what?
Na utambue nini?
That's how the kingdom of God works.
Na hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unafanya kazi.
Instruction comes from the king.
Kwa hiyo maelekezo yanakuja kutokea kwake,
It comes down through the governor to the citizens, and they implement.
inakuja kupitia kwa watu wa kawaida na mataifa yote.
Now the Holy Spirit becomes the governor.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu yeye ndiyo gavana wetu.
You see, in the Old Testament,
Katika Agano la Kale
when you read Daniel, where they prophesy about the rock, the kingdoms, that statue, The Bible says after the last kingdom, I think that was the Roman Empire, a stone came.
ya kuzungumzia kuhusu ufalme. Yes.
The Bible says it was a small stone. It came and hit the feet.
Ya kulikuwa na jiwe. Ikakuja ikagonga jiwe.
And it smashed the whole statue. And the Bible says that that small stone began to grow and to grow and to grow until it filled the whole earth.
Ya ile jiwe ikaanza kukua hadi ikaweza kuenea mahali pote.
And that's the kingdom of God.
Na hiyo ndivyo ufalme wa Mungu ulivyo.
The Bible says the kingdom is like a morsel of wheat.
Ni kama kitu fulani hivi kidogo hivi.
You see, the kingdom of God, it comes like something very small.
Yaani ufalme wa Mungu unakuja kama kile kitu kidogo hivi
It comes like something invisible.
ambacho hauwezi kukiona vizuri.
But guess what? When it arrives, it begins to increase.
Wakati inaanza
Then it increases. Then it increases. Then it increases.
kuongezeka zaidi.
Then it increases. And now, let me tell you the secret. The Bible says that kingdom that works like that is in you.
Ya Biblia na ule ufalme ambao unafanya kazi ndani yetu uko ndani yako.
It means you can come to Kenya as a small, insignificant thing.
So inamaanisha kwamba unaweza kuja Kenya kama mtu mdogo ambaye hauna maana, lakini unaanza kukumbuka,
But before you know it, they start to hear you in Nairobi. They start to hear you in, I don't know.
wanakusikia Nairobi, wanakusikia Mombasa, wanakusikia sehemu tofauti. Yes.
That's how even Jesus was born in a manger.
Hata Yesu alizaliwa katika zizi la ng'ombe.
In a manger.
Alizaliwa na kidogo.
He came like a small thing.
Alikuja akiwa mdogo, alianza kuwa kitu kadogo.
But guess what? The Bible says as he grew, he grew in favor with God.
Lakini kadri anavyozidi kukua, anazidi kufanya mambo makubwa.
He grew in favor with man. As he grew, Jerusalem heard, Judea heard.
Na alipokuwa akikua, Yerusalemu, Yudea yote wakamjua, Yerusalemu wakamjua.
That is how you're supposed to be.
Na hivyo ndivyo tunafaa kuweza kuwa.
It means when you get to that workplace, you go like a small seed.
So ukifika kile mahali pa kazi, kama mtu mdogo, lakini ukifika hapo wanaanza kuona mambo makubwa yakibadilika kwa ajili yako.
And guess what? When you get there, they begin to see things changing. Because you're the kingdom of God.
Kama hivyo ndivyo ufalme wa Mungu unahitaji. Yes.
Why doesn't church work like that?
Kwa nini kanisa tusifanye kazi namna hiyo?
Why don't we have believers who go to the education system?
Kwa nini tusiwe na waumini?